Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Na injili ihubiriwe ulimwenguni kote kwa jina langu, na atakayekubali na kubatizwa ataokolewa, bali atakayekataa atahukumiwa. Injili ihubiriwe kote ulimwenguni kuanzia na hapa Yerusalemu. Ufunuo 2 mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitaondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Nimekuja kumzungumzia huyu mtumishi Pascal Cassian. Najua ni mtumishi wa kweli, lakini kuzimu inameza. Na hivi karibuni mtashangaa wakati mtamuona amegeukia ulimwengu kabisa 100%. Ni bora akaonywe na kurudi katika njia. Pascal Cassian ameuacha wito wake na huenda anaifurahisha kuzimu sasa. Kwa sababu injili ya uongo sio kwamba ni mafuta ya upako tu, hata mafundisho madhaifu. Maandiko yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na nuru yenu iangaze mbele ya macho yao, wapate kuyaona matendo yenu mema na kumtukuza Mungu. Kama mtumishi ana denge hivi, ni kweli ni Mungu kweli? Na ukiona siku sasa hivi mambo ambayo Pascal anafanya sio injili, sio injili kabisa. Nyimbo ambazo ameanza kuimba sio za injili. Mimi hapa ni mwimbaji wa injili, ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Najua wimbo wa Mungu na wimbo wa shetani na ujua, na wimbo wa tamaa zako za mwili na ujua. Kuna wimbo utaimba ukitaka kuwafurahisha watu, na kuna wimbo utaimba ukitaka kuwaokoa watu. Kwa hiyo Pascal mwanzo wa wito wake alikuwa anaimba kuwaokoa watu, lakini amefika mahali amemezwa na kutaka umaarufu mkubwa, na amemezwa na kutaka pesa na mali nyingi. Na maandiko yanasema ya kwamba pesa ndio shina la kila maovu. Kwa hiyo mwambieni huyu mtumishi arudi katika wito wake, ama kinara chake nitakitoa asipotubu, kama Ufunuo 2 mstari wa 4 inavyosema, nami nitakiondoa kinara chake, naye atakuwa kama mataifa, maana mwana wa Adamu ashakuja. Nawaambieni kwa sababu ulimwengu unakwenda kubadilika kiwango kikubwa. Mtakatifu atajulikana, mwenye dhambi atajulikana, mkatili atajulikana. Mwenye dhambi, Mkristo na mtakatifu, hivi ni makundi matatu lazima yatatokeza. Lazima ngano itajitenga na magugu. Sasa hivi Pascal Cassian amekuwa gugu. Baada ya kuoshwa usafi, yeye anakuja kugaagaa kwa matope. Ezekieli 34 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema waziwazi ya kwamba ninyi watumishi mmenyweshwa maji ya uzima, ninyi wachungaji, lakini baada ya kuyanywa mmeyatibua na mnanywesha wenzenu maji machafu. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Pascal sio injili. Vitu vyake anavyovifanya ni kwa sababu ya hela na umaarufu. Mivalio yake haihubiri. Huyu ni mtumishi ambaye kuzimu inameza. Shetani haogopi wakati ambao wewe unatoka kuzimu. Shetani anaogopa wakati ambao unaung'ang'ania utakatifu. Shetani haogopi, kimjazacho mtu kitamtoka na kumwingia. Na mara nyingi ukiwa mtakatifu ndani, nje pia inageuka, inamezwa, inakuwa takatifu. Ndio maana mwana wa Adamu, Yashua Muibrania, akasema ya kwamba enyi Mafarisayo wanafiki, osheni kikombe ndani na nje itakuwa safi. Yani nje itakuwa automatically. Yani automatically, itakuwa tu automatic safi.
Kama ndani ni safi, maana Roho Mtakatifu huvua utukufu wake utakatifu akimwachia mwanadamu. Haleluya, brema saila aila isa. Lakini Pascal Cassian, mkiona kwamba denge inatokeza nje, mkiona mivalio inaanza kubajua, ndani ana dhambi. Hawa ndio watumishi ambao wanakuambia tubu, lakini ndani yake ameoza. Kwa hiyo kutubu yake haikusaidii, maana kimjazacho mtu humtoka na kumuingia yule anayehubiriwa. Kwa hiyo Pascal, ule udhaifu wa Roho Mtakatifu ndani yake na ule uovu anaotenda huo kwa siri, kwa sababu ukimwona kwa nje utajua kwa ndani. Mtu mzinzi ndani utajua mtu mzinzi ndani, utamwonea dalili mbalimbali nje. Pascal anachokifanya ni kusaidia kuzimu kuvuna. Wakati ambao unaimba wimbo ambao nimeutumia kwa background hapa kuhatarisha watu na kuzimu, unasaidia Mungu. Lakini wakati unageuka, humsaidii Mungu kwa lolote. Umegeuka kuwala kondoo ambao wewe mwenyewe uliwaokoa. Umegeuka kuwateketeza kwa moto watu. Maandiko yanasema, ole wenu Mafarisayo, mnatembea kwenye nchi kavu na bahari. Nenda ukasome Mathayo 23 na 4 hapo. 23. Ole wenu Mafarisayo, mnatembea kwenye nchi kavu na bahari kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, yani kuwa mwokovu, na kisha mnamfanya kuwa mbaya, mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi ya ninyi. Hiyo ndio Pascal anafanya, amekuwa Farisayo. Baada ya kuzunguka na uinjilisti huku huku, amekuja anamfanya mtu kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili. Maana wanaomfuata sasa hivi hawana Mungu. Ukiona baba yako mtu anasema kwamba huwa mnaita baba wa kiroho. Ukiona mtumishi anayekuhubiria ameanza kuchafuka, mkimbie. Maana uchafu unavutia uchafu. Ukiona anakuvutia bado na amekuwa mchafu, jua kwamba wewe ni mchafu. Muaminini Mungu, achana na wanadamu. Mwanadamu leo atakwambia Mungu anaweza, kesho atakwambia twende kwa mganga wa kienyeji. Leo atakwambia mali na vyote haina maana uvipate vya ulimwengu na kumpoteza roho yako jehanamu. Kesho atakwambia lazima upate majumba na magari. Maana wanadamu siku zote ni wanafiki. Ndio maana Baba alidhamiria, nitamleta, nitamtuma mwanangu wa pekee, mwana wa Adam, pia kwa mataifa kama kwa Israeli, ili apate kuleta ondoleo la dhambi. Maana yeye ni Baba katika mwili, hawezi akageuka, hawezi akasema neno ambalo halijatoka kwa Baba. Kwa hiyo namuonya mtumishi huyu na nawaambia jihadhari na Pascal Cassian. Msipojihadhari na yeye mtakuja kuangamia, mtakuja kulia. Maana ukianza kuona nyimbo kama Amsingo, Roho Mtakatifu hapeani wimbo kama huo. Anatumia kipawa chake kuifurahisha kuzimu. Anatumia kipawa chake kupata umaarufu. Yaani ni kama anauza njiwa kwenye kanisa. Na mnaona Israeli, maandiko yanasema aliwachapa waliokuwa wakiuza njiwa kwenye kanisa. Yaani anauza utakatifu kwenye kanisa. YouTube ni madhabahu. Kwa hiyo ukiona YouTube anaanza kuweka Pascal Amua, Jodevu, mnaona video zake anaweka paka Kanumba. Surely mtu mkubwa wa Freemason unamweka hapo kwa sababu gani? Pascal amerudi Freemason. Na kama hajarudi Freemason, hatamaliza miaka 3 kama hajarudi Freemason. Asipogeuka kwa ujumbe huu na akatubu, ninalo neno juu yako. Umeyatunza matendo ya Baba, lakini umepungukiwa. Maana wewe umeuacha upendo wa kwanza, yani umemwacha Mungu wa kwanza. Mungu wa kwanza ndani ya Pascal aliyekuwa akiimba ona wanavyomwabudu. Mungu wa kwanza aliyekuwa akiimba msihuzunike tena. Mungu wa kwanza aliyekuwa akiimba saa imefika mtachomwa kama Sodoma. Sio Mungu wa huyu singo wa msingo, sio Mungu wa sasa hivi wa Pascal Cassian. Pascal, kumbuka ulikotoka, kumbuka alikokutoa Mungu, ukarudi katika njia ya msalaba. Lakini ukigairi, mimi nakuambia mwisho wako utakuwa mbaya kuliko mwanzo.
Hey, masi likri mala masia. Huribai gai masia la ai. Na kuonya na ni amri kutoka kwa mwana wa Adamu. Bora ukaungama makosa yako, bora ukajua mahali ulikoangukia na ukarudi. Haleluya. Yote ya ulimwengu yatapita, magari na majumba yatapita, umaarufu yatapita, lakini Mungu atabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo jihadhari na uovu ulio nao, na watu mnaomfuatilia bora mkakoma. Mimi nawaambia mtumishi yote akianza kugeuka mwache, maana mbingu sio ya mtu. Hata ule ufalme Baba alimpea mwana wa Adamu hakuwapea watumishi hawa. Haleluya. Hele yes, I sika. Ninalo neno juu yako Pascal, ninalo neno juu yako. Angalia ulikoangukia ukatubu, geuka. Ufunuo 2:20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa kafara. Ukiona sa mtu anaweka Geordev Mwamposa, huyu Pascal ana wa market, anawahubiria hao. Sasa kama ameweka Geordev, mtu amemtazama ataenda kuona Geordev anasemaje? Amehubiriwa nyota, ametupua roho za kishetani, amerudi tena. Ndio nawaambia huyu ni njia ya kuzimu. Jihadhari na Pascal, jihadhari na Pascal, jihadhari na Pascal, jihadhari na Pascal. Na Bwana akupe neema upate kumjua Mungu wa kweli na upate kumwamini Mungu kuliko wanadamu. Haleluya.